Mambo, unaendeleaje? Natumai uko salama na una afya nzuri, maana kuna ile janga linaloendelea ulimwenguni. Kwa hivyo jaribu iwezekanavyo kukaa ndani na kuchukua hatua zinazohitajika kujikinga na hili janga. Video ya leo ni nyingine kwenye series ya computer science. Ni video ya ngapi? Ni video ya 4. Tumejadili kuhusu kwa nini nimesomea computer science, alafu tukaongea kuhusu misingi ya computer science. Video iliyopita tuliongea kuhusu tovuti tofauti unazoweza kutumia kujifunza kuhusu computer science. Na video ya leo tutakuwa tukiongea kuhusu programming languages. Kama hujaangalia video iliyopita, nitakuwa nimeweka link zake hapa chini kwenye description. Kwa hivyo fungua, kuna ka arrow, kamshale kanaenda chini, ukikabonyeza unaweza kuona description, unaweza kupata hizo link za hii video. C++ ni program language ambayo inatumika sana siku hizi. Unaweza kurun au kutumia C++ kwenye platform nyingi. Mfano ni Windows, Linux, Unix na Mac. Hizo ni mojawapo kati ya mifano mingi ya platform ambazo unaweza kutumia kurun ama kuandika kodi ya C++. Hii ndio programming language ambayo nilitumia sana wakati nikisomea Bachelor of Science in Computer Science, na pia ni programming language ambayo na uzoefu zaidi kuliko programming language zingine. Ufuatao ni mfano rahisi wa kodi niliyoandika kutumia C++. Hivyo ndio jinsi ya kuandika na kucompile program ya C++. C ni programming language inayotumika kuandika procedures. Ilibuniwa mwaka 1972 na mtu anayeitwa Dennis Ritchie. Hii lugha iliungwa, sijui kama ungwa ndo neno sahihi, iliungwa au ilitengeneza kwa lengo la kuandika na kutengeneza operating system. Ufuatao ni mfano rahisi wa kodi iliyoandikwa kwa kutumia programming language ya C. Java ni mojawapo ya programming languages maarufu na inatumika sana kwenye field ya computer science. Kama unajua hata kama ni kidogo kuhusu programming au computer science, na uhakika kama asilimia 95 kwamba umesikia kuhusu Java. Uzuri wa Java ni programming language ambayo ni ya haraka, ya kuaminika na ina usalama. Lugha hii inatumika kwenye vitengo tofauti. Mfano ni web applications, gaming consoles kama PlayStation au Xbox. Sijui kama hicho ni kitu, PlayStation ni Xbox ama Xbox ni PlayStation, sina uhakika, sichezi games zozote. Simu na internet. Vitu vingi vinavyohusu teknolojia vinatumia Java. Ufuatao ni mfano wa program rahisi niliyoandika kutumia Java. Mara nyingi ukikosea na ukiwa una compile program yako, kompyuta ama compiler inakuonyesha mstari ambao umekosea kama ulivyoona kwenye huu mfano ambao niliuonyesha uliopita. Kwa leo tutaishia hapa. Video itakayofuata nitakuwa nikijibu maswali yenu ambao umeuliza kwenye video zilizopita, na kama una swali lolote ambao unataka nilijibu, nijulishe kwenye comment section ya hii video na nitalijibu kwenye video inayofuata. Kwa sasa sijafikiria kuhusu mada zaidi za kuongelea. Kwa hivyo baada ya video itakayofuata nitachukua muda kidogo kabla sijaposti video nyingine.
Kama mna mada zozote ambazo nataka niziongelee ama kuna programming language ambayo nataka niongelee kwa undani zaidi, nijulishe kwa comment section hapa chini na nitatengeneza video itakayoongelea kuhusu hiyo mada ama hiyo programming language. Asante sana kwa kuangalia video, usisahau kueneza upendo wa Kiafrika. Taona siku nyingine. Kwa heri.